Wewe unataka kumfuata mwenzio huko.
Ndio.
And she didn't know that we, yani hakujua kabisa kama tunafahamiana, na of course hatukuwa tunafahamiana.
Yes, ilikuwa nimemuona tu kidogo.
Wakati tunatoka pale, she was the first kusema kitu cha kwanza kwangu.
Ndio.
Akaniambia, actually kituo tulikuwa tumechagua kituo cha Kongwa.
Yes.
Mlangoni tunatoka akaniambia Kongwa mate.
Maanake hapo tunazungumzia mko Morogoro au mko kwenye ofisi?
Bado tuko ofisi ya waziri mkuu kitengo cha ajira.
Dodoma.
Oh, yeah.
Siku ya kwanza, neno la kwanza akanisemesha Kongwa mate.
Kongwa. Kongwa Mate, wow. Woo!
Basi nami nikaitika pale, tukacheka kidogo, ikaisha hapo.
Yes.
Next time tunakutana tuko training Morogoro.
Dada Grace, hiyo siku unaona kabisa unapomwambia, kuna neno moja ulimwambia kaka Abren kwamba Kongwa Mate, kuna chochote ulikuwa umeanza kuhisi labda kuhusu wewe na yeye?
Hapana kabisa, kwa sababu nilipangwa mara kwanza nilikuwa nimepangwa Manyara.
Kia Mungu. Oh yeah.
Yes, sasa nikapiga hesabu nikaona kama Manyara ni mbali. Na mimi nilikuwa natamani narudi weekend Dodoma.
Mm. Okay.
Kwa hiyo alivyokuwa amemention Kongwa nikasema ah, kumbe kuna possibility ya kuwa karibu.
Mm.
Nikajaribu nikaangalia angalia huku nanili kwenye nika Google huko nikaangalia distance ya Manyara na Kongwa, nikaona Kongwa ni karibu.
Yeah.
So nika opt Kongwa. Lakini sikuwa nimefikiria chochote. Hata ninavyoenda kumsalimia pale nje, maana alikuwa ametangulia mbele yangu, mimi nikafuata kwa nyuma, nikamuita Kongwa, akageuka, tukasalimiana, hamna aliyechukua namba. Ikaisha. Kila mtu akapotea njia yake. Mpaka kwenye training.
Aseme na ukweli, lakini aseme na ukweli.
Ehe.
Huyu kuna kakitu alishakaona.
Ah.
Kwa sababu ile siku tulikuwa tuko wengi wengi pale ndani.
Ndio.
Wakati bado kijana, kuna wakati nilikuwa na uwezo wa kuchekesha chekesha watu kwenye mazungumzo yangu tu ya kawaida.
Ndio.
Yaani sifanyi vituko wala nini, lakini ninavyoongea tunaweza nikachekesha watu.
Yeah. Mm.
Kwa hiyo kuna namna niliongea watu walicheka kama mara tatu hivi. Kwa hiyo kuna kakitu alikapata huyu.
Mm.
Ah,
Sasa hapa anataka tu kupiga piga kona.
Ukasema jamani nione.
amna, yani kuna time unaweza kusema kwamba ni Mungu kwa sababu gani?
Mm. Mm.
Kwenye hiyo interview ambayo tulifanya ni kama walitumark mimi na huyu.
Mm. Ah.
Ehe, yani kuna namna interview ilivyoenda
Mm.
wakam time kama huyu alikuwa na overconfidence kwenye interview, lakini mimi nilikuwa muoga kuliko maelezo.
Kwenye interview kuliko maelezo.
Kwa hiyo for the people ambao walikuwa pale na tulikuwa tuko wengi tu, alitajwa huyu na nikatajwa mimi, na muda huo tulikuwa hata hatujajua kama itakuja kutana out this way.
Mm.
Ehe. Kwa hiyo ni Mungu yani.
Ni Mungu. Jamani. Anyway, kuna kitu alikizungumza bwana harusi. Tumetoka kwenye ile interview tunaenda kwenye training. Training ikawa Morogoro. Ikawaje mkaonana tena? Au ulipomuona ulimkumbuka ukasema yes, nilikuwa naye huyu?
Yeah, mimi nilimuona nikamkumbuka.
Yes.
Alafu hii nakupa siri, hata alikuwa juu inatoboa hapa. Mimi nilimuona alafu nikavunga. Nikakausha, yani sikutaka kumsalimia wala nini.
Ndio.
Ile sitaki shobo.
Keshobo kwa mtoto wa Kichaga.
Kwa sababu wakati hatujaanza training tunajua watu wamekaa vikundi vikundi, unapiga story nini na nini. Kuna wakati kikundi chake wakiwa chini ya mti kilikuwa karibu na kikundi nilichokuwa nacho mimi.
Yes. Yeah.
Kwa hiyo ikatokea kama kuna ulazima fulani hivi wa kusalimiana. Kama kawaida, nafikiri kama alivyosema ni Mungu.
Mm. Mm.
Kanisalimia tena pale, tukaongea tena kidogo, ikapita.
Mimi mtoto nitaoneshaje shobo? Mtoto ataona kama vile mimi namuelewa sana.
Afu mbona mapema hivi ghafla nini?
Dada Grace, mmekutana kwenye training. Ulikuwa huwazi hata kidogo ule kaka nikamsalimia au anisalimie, au what if asiponisalimie itakuwaje?
Mi huwaga sinaga hiyo. Yani kama nimeamua kukusalimia ukirespond it's fine, lakini sio kwamba eti atanionaje, hamna.
Mm.
Kwa hiyo niliona kwa sababu ni Kongwa mate, nikaona
Mm. Okay. Oh, yeah. Kwa sababu mnajua kabisa tukifanya training tutaenda wote Kongwa.
yes. Na hakukuwa na mtu mwingine ambaye alikuwa kule, ilikuwa ni mimi na yeye kwenye hiyo timu ambayo tulikuwa tume.
There's no need kumsalimia. Kwenda Kongwa. Only two. Ah, hapo. Kaka Abren, tuendelee, eh?
Nafikiri kama alivyosema ni Mungu, ile training kwa idadi tuliyokuwa tukapangwa madarasa mawili.
Mm.
Bado tena nikawa naye darasa moja.
Kutoka kwenye interview tumeenda tumekuwa Kongwa Mates, tumechagua Kongwa, tumeenda kwenye training Morogoro.
Leo madarasa yametengwa mawili, Abren na Grace wako kwenye darasa moja kwa ajili ya kufanya training. This is so beautiful jamani. I like it. Darasani sasa, wale pale tuko darasani.
Kale kale katabia kangu nilikokuwa nako wakati bado kijana.
Yeah.
Ukiongea kuna namna watu wanafurahi na nini.
Abren anajikuta ameendaje? Jana ulimsikia story yake moja, anakuambia tayari yeye ni mshauri wa ndoa. Ehe, kale katabia kako ka ujana kakaendelea.
Kakaendelea kwenye kuongea ongea wakati fulani na nini, watu walikuwa wakifurahi hivyo, si mara nyingi, lakini ikiwa ikitokea basi hivyo wanafurahi.
Yes. Yes.
Tukapata na nafasi ya kukaa kwenye meza moja. Na kukaa tuna vikazi tunapewa tunafanya pale, kuona kwamba tume catch up ile training na nini.
Ndio.
Basi lakini hatukuwa na story nyingine zaidi ya hiyo.
Si moja tu, bali leo ni meza moja.
Meza moja. Ana training ilikuwa ina wiki ile.
Na ilikuwa ni ya wiki.
Mengi yalizungumzwa hapo. Manake hapo mmeshabadilishana contacts au bado?
No contacts.
Ilikuwa bado. Ilikuwa bado.
Yeah.
Hapo kila mtu kakaza hapo.
Hata zile ufika. Salama, bye. Umefikaje, imekuwaje? Ilikuwa haipo.
Ilikuwa haipo. Kutoka training kila mtu anaenda kwa. Kwanza hata nilikuwa sijui amefikia wapi. Na wale alikuwa afahamu mimi nimefikia wapi Morogoro. Kwa hiyo ilikuwa tu tunakutana darasani, kama kuna tasks zimewekwa za kufanya tunafanya, kama ni za groups tukijikuta kwenye group moja tunafanya basi. Lakini hamna aliye nani mwenzie kuomba namba.
Okay, tutajua tu. Kaka Abren, naomba uendelee hapo.
Basi labda tuseme sasa, to make the story short.
Yes.
Training iliisha, kila mtu alirudi kwao kwa namna yake, hatukuagana sijui bwana tutakutana, hakuna. Yeye karudi na mimi nikarudi, kwa sababu hatukuletwa na ofisi kwenye training. Kila mtu alisafiri mwenyewe na kila mtu alirudi mwenyewe.
Yeah. Ndio.
Kisanga kilianzia tulikwenda kituo cha kazi Kongwa huko sasa.
Kongwa. Ndio.
Tumetia timu Kongwa pale. Siku tuliofika ndo siku tuliotakiwa tuanze kazi.
Okay, manake
Kwa hiyo tumefika tukafikia ofisini. Alafu tumetoka ofisini tukatafute vyumba, kwa maana sasa si ndo makazi mapya. Hapo sasa ndo habari ilipoanzia.
bwana make fun. Go, yeah.
Tukaona tukitafuta madalali kuna namna wana, of course hata hivyo mifuko ilikuwa si mizuri. Kwa hiyo dalali nimlipe tena kodi ya mwezi mmoja.
Yeah.
Hapa tutafute mwenyeji atutembeze Kongwa ndogo, tukipata mtu akitutembeza hapa masaa mawili tumepata chumba. Sasa na mimi nikaona nisimwache akazunguka peke yake, bana twende.
Manake Kongwa mlienda wawili tu. Tunaenda kutafuta chumba, wale tuko na mwenyeji.
Dada mmoja matron pale wa Suma JKT alikuwa anaandikisha wageni wa ile ofisi wanapoingia.
Ndio.
Akakubali atutembeze. Pita tumekagua kagua nyumba. Humo njiani humo kale kaujana kangu kalikuwa kanaendelea kumwamshia kitu ndani yake.
Okay.
Kuna nyumba moja tulienda.
Mtoto kumuelewa hapo kidogo. Mbona kama mtoto namuelewa au ndo ilikuwa?
Kuna namna fulani naelewa lakini nakaza ile.
Ndio.
Sitaki kuonyesha udhaifu. Kuna nyumba moja tukaenda, palikuwa pana ile nyumba ilikuwa ya mwalimu.
Yeah.
Alafu alikuwa anafundisha watoto tuition, watoto wa shule ya msingi pale.
Yes.
Sasa kufika tukakuta watoto tu wako kibarazani, yule mama yuko ndani.
Ndio.
Na watoto wanaonekana kuna homework wamepewa wanaendelea nayo. Unaanzaje kusalimia au kuingia pale? Nikakumbuka zama zangu za utoto utoto huko tunavyoenda watoto na